Mkutano huu umeandaliwa na Jukwaa la Katiba kwa kushirikiana na Chama cha Mawakili Tanganyika TLS, ambapo wadau wanapendekeza pamoja na mambo mengine kuwa na ratiba itakayoonyesha hatua moja baada ya nyingine kufikia lengo la kuwa na katiba mpya.
Mwezi wa 9 kuna bunge linaitwa bunge la miswada. Bunge lile ndio waziri awe ameandaa, kwa sababu hawezi kuanza kujiandaa mwezi wa 9, ajiandae sasa hivi ili apeleke mswada wa kuhuisha sheria inayoongoza mchakato wa katiba. Ziko sheria mbili zinaongoza mchakato. Sheria ya kwanza ndio muhimu zaidi, sheria ya mabadiliko ya katiba. Hiyo lazima ihuishwe ili kuingiza mambo ya msingi. Na moja ya mambo ambayo mkutano huu umependekeza liingizwe, imependekezwa kwamba katika sheria ile kuwekwe utaratibu wa je, jinsi watu wakigombana kwenye kuandika katiba watoke wasusie au kuwepo mchakato wa kwamba wanaweza wakasuluhishana.
Tulikwama wakati tulikuwa tumeshakusanya maoni ya wananchi, si ndio? Yalikuwa yameshatengenezwa na kulikuwa na bunge la katiba limeshakaa, limeanza kufanya kitu ambacho akikubalika kwa wananchi. Kwa hiyo tunaanzia hapo ili tuweze kwenda mbele. Kwa hiyo sio tena kuanza kurudi nyuma, oh sijui tunaelimishana katiba ya sasa, sijui ndio bajeti iliyopangwa. Hapana, tuwe na nia moja kama taifa, ndio tunaweza kwenda mbele.
Kauli ya serikali ya hivi karibuni kupitia Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro ni kwamba shilingi bilioni 9 zimetengwa kwa ajili ya kuanza mchakato wa katiba mpya unaotarajiwa kuanza Septemba mwaka huu kwa kutoa elimu kwa wananchi.
Badala ya kuanza kushughulika na mambo mengi ya kuhusu maudhui ya katiba, tuanze kwanza na maeneo yanayohusu uchaguzi. Tujenge mwafaka wa kitaifa. Tukipata mwafaka wa kitaifa kwenye masuala ya kuwezesha uchaguzi huru na haki, haraka sana bila kusubiri katiba mpya kukamilika kwa ukamilifu wake, muswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 77 upelekwe bungeni, ushughulikie masuala yote ya kiuchaguzi, ili hata kama ikitokea kwa bahati mbaya mchakato wa katiba mpya umechelewa kidogo, bado uchaguzi unaofuata ufanyikwe kwa misingi ya uchaguzi huru na haki kupitia marekebisho ya kikatiba.
Sio kwamba hakuna kitu kilichokishaanzwa, kilikishaanzwa kitu alafu tunaweza tukaunganisha, alafu tukaenda tukapata katiba mpya.
Mchakato wa awali wa katiba mpya ulikwama kutokana na sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na uchaguzi mkuu wa awamu ya 4. Mwezi Mei mwaka huu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akaonyesha nia ya kuendeleza mchakato huo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.